Yes.
Sawa sawa, kwa sababu leo tunajaribu kuangalia na maadili ya leo tunatazama zaidi kwa jamii.
Yes.
Na nilikuuliza pale maadili katika jamii, mahali ikoje kwa sasa ukitazama, na kwa sababu ni mtaalamu, ukipima unaona kabisa hapa tunaenda sawa au hapa
Naam. So ukitizama, yeah. Naam. Watasema naweza nikasema sio nasema msafara wa mamba, naweza nikasema sio mbaya, lakini sema msafara wa mamba na kenge wapo.
sio mbaya, wamo.
Ndio. Lakini kwa hiyo maadili, na leo nimekuja makusudi kwa sababu siku zote huwa naangalia viongozi na watumishi wa umma.
Yes, yeah,
Leo nimekuja tuongee na kufikiza wananzengo wenzangu.
ndio ndio ndio.
Wana nafasi gani? Umeona? Sasa nitaongea, mtataja sifa, tutajua, tutapima wewe tutafanya kufanya tathmini, tutasaidiana kwamba hao watu wapo. Unaona?
Yeah.
Wapo. Sawa wapo, lakini wengine pengine wanakwama.
Yeah.
Ndio leo tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana. Kwa sababu kama ulivyosema, umetoa utambulizi mzuri sana kwamba jamii adilifu ndio hutoa kiongozi mwadilifu.
Yeah.
Huwezi ukampata kiongozi ambaye ana maadili katika jamii ambayo hana maadili. Kwa viongozi ulionao ni taswira ya maadili yaliyopo kwenye jamii. Si nimeeleweka?
Nakuelewa vizuri.
Kwamba kiongozi tulio nao maana ni taswira ya jamii tulio nayo.
Ndio jamii tulionayo, yaani kile ambacho viongozi wanakifanya leo ni taswira halisi ya jamii iliyopo.
Yes, yes. Tulio nayo. Kwa ufupi
Kwa kama viongozi watakuwa wakikiuka maadili kwa kiasi kikubwa, ina maana wanatoka katika jamii ambayo
Yes. Yeah. Katika jamii ambayo haina maadili. Na kama viongozi watakuwa na kinyume chake sasa, kama viongozi watakuwa na maadili, maana yake tayari watoka kwenye jamii ambayo nini?
ina maadili.
Ina maadili.
Sasa kwenye hili kama nilivyosema hapa, tujaribu kuangalia sasa kwa ufupi kidogo hapa kabla tujaenda kuanza kuangalia asili yenyewe, asili ya tabia ya mwanadamu.
Naam. Naam. Yeah.
Kabla tujaenda hapo, ukitazama viongozi tulionao leo kwenye upande wa maadili, kama ulivyosema inasanifu pia jamii ambayo tulionayo leo.
Okay. Naam. Yes.
Tunaweza kuipima, tunaweza kuwapima viongozi na jamii kwa kile viongozi wanavifanya.
Yes.
Tukiangalia viongozi kwa leo na maadili yao, nyinyi mnashughulika nao hasa na mara nyingi mnapokea malalamiko yao. Ukiangalia hali ikoje kwenye namna ambavyo hawa viongozi wamekuwa wakiwajibika
Niseme wengine kama nilivyosema, baadhi wafanya vizuri, yes.
kwenye msafara wa mamba na kenge wamo?
Wale wafanya vizuri, yes. Na msingi kwa kusema viongozi hawatoki hewani wala hawatoki mbinguni.
Yeah.
Ingawaje kuna mtu mwingine anakuwa mzuri, ipo hiyo. Na wanasema hilo mfahamu Mwaitebele, mpatie fedha, mpatie madaraka.
Okay.
Kwanza anakuwa kiongozi mzuri na jamii nzuri sana, lakini ukimpatia tu fedha na madaraka anabadilika.
Ana ile tabia yake ya ndani inatokea.
Inabadilika. Kwa hiyo nayo ipo. Kwa hiyo unaweza kailaumu sana jamii ni nzuri, lakini huyo mtu kwa sababu tu hulka, yani amepata madaraka sasa ndo wanasema ndo watanitambua, sio?
Yeah. Ndo ile wanasemaga kwamba huyu sisi hatujamlea hivi sisi.
Yes, yeah, hatujamlea hivyo, nakataa kabisa. Unaona eh?
Yaani leo Mwaitebele ndo kabadilika kiasi hiki.
Yes. Lakini kipindi kile kwa hivyo, kumbe fedha na nini?
Tulikuwa mbona alikuwa hakuwa hivyo? Na madaraka.
Na madaraka. Na ndio maana ofisi hii ipo kwa ajili ya kufuatilia kwamba mtu akishapata madaraka, ndio inasema ukisoma ibara 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Tanzania inasema kutakuwa na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ambayo itakuwa na majukumu ya kuchunguza tabia na mwenendo wa kiongozi wa umma yeyote, ili kuhakikisha kwamba sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 yanafuatilia ipasavyo.
Tuanzie sasa hapo baada ya kujua kidogo utangulizi huu.
Yes. Naam.
Asili ya tabia ya mwanadamu, mtu akisikia hivi anaweza kuielezea namna gani?
Naam. Asante sana ndugu mtangazaji. Tunasema asili ya tabia ya mwanadamu kwanza inajenga katika vitu viwili, kwamba ni akili na utashi. Ya asili ya mwanadamu. Akili na nini? Na utashi.
Na utashi.
Kumbe akili na utashi ndio vinatofautisha mimi na mnyama, wewe na ng'ombe, wewe na mbwa.
Yeah.
Kwanza mwanadamu amepewa akili na nini? Na utashi.
Na utashi.
Lakini sasa wanasaikolojia wanasema kwamba akili ya mwanadamu, tabia ya mwanadamu inajenga na mambo makuu mawili.
Yeah.
Moja, vinasaba. Yaani vinasaba, Kiingereza wanasema genetics. Vinasaba. Yaani vinasaba ni nini?
Bila saba.
Ni vile ambavyo vinarithi kutoka kwa baba au mama.
Yeah, au mama.
Yaani wazazi, tabia zile ambazo zinatoka kwa wazazi kwenda kwa watoto. Na hapa kuna muhimu sana ndugu yangu Gamba. Na nakumbuka zamani hata ukitaka kuoa, wazee wa zamani watakumbuka.
Yeah.
Wakitaka kuoa wanakuuliza unaoa kwa nani?
Okay.
Kwa kuangalia, yes.
Hilo swali kama wanashangalia kwamba
Sio sasa hivi imefika vijana wanaoa kwenye Facebook, kwenye Insta, wamekuta kwenye Insta, wanaoana, hawajui ni tabia.
Instagram huko yeah.
Zamani unauliza unaoa kwa nani?
Mm.
Wazee wanaweza kuchunguza. Wataangalia wazee wale wana tabia gani.
Mm.
Kwa sababu wanajua hizi tabia zitaenda kwenye ukoo wao.
Yeah.
Umeona? Kwa kumbe vinasaba ni muhimu sana. Na niseme tumekuwa tukulaumu sana kwamba vijana wa siku hizi, vijana wa siku hizi. Je, wazee wa siku hizi? Kwa sababu kuna tabia zingine ambazo unajua kuona kabisa una watoto wako, wale wale watoto watanikubaliana na mimi.
Mm.
Kuna watoto unaangalia tabia unasema huyu mtoto yani aisee nimejizaa. Ima uwezo kujua kuna tabia zingine ambao ukiwa kijana kunazifanya na mtoto anafanya.
Ndio.
Umeona eh? Kwa kumbe vinasaba vinachangia hiyo.
Ndio.
Lakini asili nyingine, chanzo kingine au sehemu nyingine tunasema ni mazingira.
Mm. Mm. Yeah.
Mazingira.
Yeah.
Unaweza kuwa kijana mzuri, kutoka jamii nzuri, lakini kwenye mazingira watu unakutana nao, unaoishi nao.
Mm.
Wewe mtu ametoka nyumbani kwa vizuri, kaenda shule, kapatana na makundi.
Mm.
Umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo nayo inachangia hiyo. Na kwa ni yes.
Sasa kuna hiki inakuwaje ama kwa nini binadamu wengine ni waadilifu lakini wengine sio waadilifu?
Yeah. Yes.
Hapa inakuwaje hapa?
Okay. Hapa niseme kabisa swali zuri sana. Ni kwamba Wakristo wanasema aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo.
Mm.
Kwa mtu ambaye amejijengea utamaduni wa kuishi kimaadili, lazima atakuwa ni maadili.
Yeah. Yeah.
Na akikutana na jamii ambayo ina maadili, lazima atakuwa nini? Ni mwadilifu. Kwa hiyo kikubwa ukishajengea kwamba mimi hiki sifanyi, hiki sio hiki kibaya, mimi nitakuwa mwadilifu.
Mm. Mm. Mm.
Ukianzia ndani.
Yeah.
Ukianzia ndani ni kama vile wa polisi wanasema utii sheria bila shuruti.
Yeah.
Yaani wewe ukishakuwa kwamba wewe umejijengea kwamba mimi nitaheshimu hiki, nitaheshimu hiki, nitafuata maadili, maana utatenda nini? Kiuadilifu. Ndio wanasema kwamba aonavyo mtu nafsi mwake ndivyo alivyo. Ukijiona kwamba wewe unazingatia maadili, ukiamua kuzingatia maadili, utaishi kimaadili.
Mm. Mm. Yeah.
Lakini ukiamua kupuuzia maadili, ukifuata maovu, utatenda nini?
Yeah. Hebu tuangazie kuhusiana na kujenga utamaduni wa kimaadili hapa kwenye hii unaweza kufanyaje? Yaani nini ambacho unaweza kukieleza hapa?
Okay. Nashukuru sana kwa swali zuri ndugu yangu Ngamba. Tunasema binadamu huzaliwa akiwa na tabia ya asili au aliorithi, ikiwemo namna ya kufikiri.
Mm.
Aliorithi kutoka kwa wazazi wake. Lakini tabia hii huweza kubadilika kutokana na mazingira tunamoishi, ikiwa ni pamoja na hayo sasa mazingira ni moja ni watu tunaoishi nao au watu tunakutana nao.
Yeah. Yeah, ndio. Ndio.
Ndio maana nasema watu tunakutana nao wanachangia sana kuwa na kuiga tabia zao. Ina maana kama hao unakutana na watu ambao hawana maadili, maana nao utakuwa una maadili.
Mm. Mm. Mm.
Lakini unakutana na watu ambao wana maadili, utakuwa na tayari wewe utakuwa na maadili.
Mm. Maadili.
Lakini kingine ni watu tunaoishi nao. Na niseme kabisa hili, watu tunaoishi nao wanachangia sana kwa jamii ya maadili au haina maadili.
Yeah.
Na niseme kabisa kwa upande wa wazazi, mimi mwenyewe ni mzazi.
Mm.
Tunaoishi nao pale nyumbani, unaishi na watu gani?
Mm.
Mtoto wako anaishi na watu gani? Tumekuwa na tabia sisi ya extended family, tunasema kwamba mtu anakuja mtoto wa mjomba, sio?
Yeah.
Mtoto wa mjomba, sio mtoto wa shangazi, ba mdogo, mnene, anaishi sasa analala nao na watoto wako.
Mm.
Hujui huyo mtu ana misingi gani huko aliko.
Yeah.
Na sasa hivi unajua dunia imechafuka. Utakuta mtoto anauliza, ukianza kufuta tafiti wengi wanasema ulijifunza wapi ushoga, ulijifunza wapi? Sema mtoto wa mjomba, uncle. Sasa analala chumba mtoto ambaye naye hajui, huyo mjui tabia zake, anamfundisha.
Mm.
Kwa hiyo unaishi nao, wana mchango mkubwa sana kutubadilisha kwamba tuwe na maadili mema au tusiwe na nini na maadili.
Na maadili mema.
Nitoe tahadhari kwa wazazi, usimlaze mtoto na watu ambao huwajui.
Okay.
Nifurahi na mamangu dada mmoja alisema mimi watoto wangu wa kiume akipokea watu na wakija wageni, lala kama ni wa kike walala wa kike, wa kiume alale huko.
Mm.
Sasa hujui kumbe huyo binti huko alikuwa anajifunza usagaji, analala mtoto wako, anaanza kumfundisha hayo mambo. Kwa hiyo ni vizuri sana. Yaani nipenda huyo mama mmoja wa kike anasema yeye wageni wakija, yule mtoto wa kiume sasa anasema mama naenda kulala na mama kwa sababu sijui tabia zao.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo niombe jamani tujidhari sana na watoto. Kwa hiyo tuishi nao watu.
Na hiyo jamii imejenga taswira ya namna hiyo kwamba unateuliwa wana akalale na mgeni wakati hujui kule alikotoka ni mtu wa aina gani, kwa sababu hujamsoma, hujui tabia zake.
Yes. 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 Mtu anamtishia mtoto, anakuwa na ukisema hii nitakufanyia hivi, unafanyia hivi, nakuwa na kisu.
Mm. Yeah.
Tumeona tabia, tumeona matukio ni mengi sana. Kwa hiyo tujihadhari sana kuangalia watu tunaishi nao wana tabia gani.
Okay. Yeah. Yeah.
Lakini vile vile watu tunaishi nao nimesema hiyo, lakini shule au vyuo nimesema, au katika zile mazingira, shule nayo inachangia sana.
Mm. Mm.
Kama misingi ya shule au chuo hakuna maadili. Na watu wanakutana nao, mtoto amekuja shule kutoka nyumbani iko mzuri, akifika shule anakutana wanavuta bangi ili wanakwambia kabisa hizi ufaulu usijue hesabu Kumbe lazima upulize kidogo.
Iko vizuri kabisa. Yeah. Lazima kidogo akili ikae.
Kumbe na rafiki yangu anacheka.
Kumbe ndo unaharibika hivi.
Kumbe unaharibika. Kwa hiyo mambo mengine hayo ni ya kuishi na vyuo. Lakini taasisi unazofanyia kazi. Kuna taasisi wanasema kuna kitu wale watu wa HR wanajua. Kuna kitu inaitwa organization culture.
Yeah.
Utamaduni. Kwa mfano tu hapa tu hapa. Kama radio wote hapa mna upendo. Mnapendana. Obvious atakayekuja mwingine lazima aone nini? Lakini kama taasisi ina majungu, atakayekuja naye atajifunza majungu hivyo hivyo.
Aende na katika hivi, atatafuta tu sehemu ya kuegamia na yeye ndio.
Yes. Kwa hiyo kumbe taasisi nayo unasema utamaduni wa taasisi. Kwa hiyo ni vizuri kama mkuu wa taasisi uangalie taasisi yako ina utamaduni gani. Kama watu wana majungu, watu wanapendani, ni hivyo hivyo. Na watakao kuja nao ni hivyo hivyo. Lakini marafiki unakutana nao. Nimeizungumzia sana hiyo.
Yeah.
Marafiki wanachangia sana. Marafiki nao kutana nao ndio wanasema tell me your friends then I will tell you what you are. Niambie rafiki zako nitakwambia wewe ukoje.
Ukoje.
Sawa? Lakini kingine mambo unayopenda, unapenda vitu gani? Kwa mfano watoto pengine ni filamu. Sasa filamu wanaangalia, wanajifunza nini?
Yeah.
Je, kuna mtoto aliyewahi kumpiga mwenzie na bastola kwa sababu ameona kwenye picha
Kwamba wanapiganaga tu kawaida.
babake kaiacha hapo, kaichukua, kampiga. Lakini kingine imani na itikadi nazo zinachangia sana. Unakuta watu wa itikadi gani? Unaona sasa hayo ni mambo kadhaa ambayo
Ambayo yamekuwa yani ndo kawaida, kwa sababu kama wanasema kujenga utamaduni wa kimaadili, yani miongoni mwa mambo ambayo kiuhalisia nadhani kwa msikilizaji ambaye anatufuatilia hapa, kama amefuatilia kuanzia mwanzo atakuwa ameongeza kitu hapa.
yes, kujenga utamaduni. Yes. Yes.
Wakati mwingine tunapaswa baadhi ya vitu kuviacha ambavyo sio vya lazima, na sio kila kitu lazima uige.
Yes. Sio lazima uige kila kitu. Yeah.
Sawa, Swahiba, bado nikukumbushe kwamba kwa wewe ambaye tayari ushaandika ujumbe wako mfupi na kushukuru sana kupitia 0699 42 27 37. Muda unayoyoma kweli kweli, na tuangazie kuhusiana na tumezungumza mambo mengi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo tumejaribu kuvielezea hapa, tumejaribu kuangalia hii ishu ya kujenga utamaduni wa kimaadili.
Yes. Ndio.
Yako mengi ambayo nadhani ungetamani kuyazungumza.
Ndio. Yako mengi lakini muda nao ni mdogo.
Muda wenyewe naona unatukimbia.
Yeah.
Tuangazie kuhusiana na ishu ya sifa na utambulisho wa mtu mwadilifu.
Mwadilifu. Asante sana. Nashukuru sana ndugu mtangazaji na msikilizaji wa redio yetu Uyui FM. Na hii kipengele ni muhimu sana. Nimeweza kusema maadili, nikatoa tafsiri, lakini tuangalie na sifa za mwadilifu.
Yeah.
Pengine msikilizaji mwingine angepata kujua huyo tukisema mtu mwadilifu tunamaanisha nini.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri sana nafikiri mwakani tunaingia kwenye uchaguzi za mitaa.
Ndio.
Na imekuwa mimi napokea malalamiko sana, kiongozi huyu katufanyia hivi. Sasa hizi taarifa, hizi sifa zimsaidie yeye.
Ndio.
Akiingia kwenye uchaguzi basi zimsaidie kuchagua kitu sahihi ili baadaye aisaidie serikali kwa kutuletea kiongozi.
Ndio.
Ndio maana nasema mwananchi na yaani mwananzengo ana nafasi kubwa sana. Sasa sifa za mtu mwadilifu ziko nyingi, lakini kwa sababu na muda nianze kutaja chache.
Yeah.
Moja, lazima ajali wengine. Mtu mwadilifu lazima ajali wengine. Asione yani kila kitu ni cha kwake tu. Unaona? Kila kitu cha kwake, akiona hivi nataka wewe.
Cha kwake tu, yeah.
Kwa hiyo lazima ujali wengine. Jali wengine, kuna walemavu. Sawa, wewe mkupa afya njema, basi mjali na yule.
Yeah.
Una hela, sawa, saidia na wengine.
Saidia mtu mwingine ili ya mambo yaende.
Umeona eh? Yes. Kuna vitu ambavyo wewe unavyo, wewe Mungu amekupa, na sio kwamba wewe unafaa sana, ni neema tu kwako, basi saidia na wengine. Lakini kingine, lazima kujitolea kusaidia watu wengine. Uwe na moyo wa kujitolea. Yaani kwa mfano uwe mzalendo kwa lugha nyingine.
Ndio.
Lakini lazima uwe msikivu. Sikiliza watu. Sikiliza watu. Unajua kuna mwingine anatoa jibu kabla huja, yaani mtu anajieleza mtu lakini yeye ameshafika mwisho.
Na
Ah, wewe unataka na wewe unamaanisha hivi. No. Sikiliza mpaka mwisho.
yeah.
Msikilize mtu, ana shida gani? Mweleze. Kama una uwezo wa kumsaidia, msaidie. Kama una uwezo, mwelekeze sehemu nyingine.
Msaidie. Yeah.
Unaona? Lakini nyingine tunasema ni mwaminifu katika hali zote. Hiyo ndio sifa ya mtu mwadilifu. Lazima uwe mwaminifu. Kuna watu wamekosa kabisa uaminifu kwenye jamii. Wanakopa hela, akikopa hela leo anabadilisha na njia, anabadilisha na simu. Unaona? Ameazima hiki.
Ukienda kumwambia anakuwa mkali.
Balaa, mkafichane polisi. Kwa hiyo uaminifu, sasa nimezungumzia tu mfano wewe wa kukopa, lakini uaminifu kwa hali zote.
Yeah.
Uaminifu.
Unaona eh? Lakini kuheshimu kila mtu. Heshimu kila mtu.
Kila mtu. Na hiyo katibu, ni kwamba zamani ilikuwa ni kwamba kwenye hiyo kumheshimu kila mtu kulikuwa kuna watu wengi zaidi tuseme, si sasa hivi, lakini yani unaweza kusema kama ukienda kwa mzee fulani, yani yule mzee bana, hata mtoto mdogo, yani unakuta yani hata kijana mdogo jinsi ambavyo anakuwa mnyenyekevu, yani anamsikiliza, anamheshimu.
Yeah. Yeah. Yes. Anamsikiliza.
Kwa hiyo inakupa nafasi na wewe pia, hata wewe kijana kuwa mnyenyekevu na kumheshimu, kwa sababu kwanza yeye ameonyesha hiyo kitu.
Yes. Yes.
Lakini ukikutana na mtu ambaye kabla hujafika yeye kashaanza kukutengenezea mazingira ya ugumu, wewe mwenyewe unaona hapana.
Mambo mgeni. Ya hofu. Na zamani saa zingine unajua zamani ukifika mpaka watoto wanakuheshimu, wanakuamkia.
Yeah.
Haijalishi sasa hivi unaambia kwani yani mpaka mtu akufahamu ndo anakuamkia. Zamani ukipita kwenye gari wakubwa kama mdogo ukikaa unampisha mkubwa, lakini sasa hivi haipo.
Yeah. Sasa hivi hakuna.
Na zamani kama mtu akikosea mkubwa, yani kama umekosea we ngamba, umekosea upata na mzee akikuta huko unachapwa. Umeona eh? Na heshima inakuwepo. Lakini sasa hizi piga mtoto wa mtu uone.
Sasa hivi
Eh? Alafu saa zingine nimezungumzia kuheshimu na kuamkia.
tuna wazazi wenyewe ndo.
Saa zingine sisi wazee tuseme, sisi wazazi tunachangia sana. Unajua mtu mzima anatembea na watoto wadogo. Atakuamkia.
Hiyo.
Kwa akiona picha anafikiri baba wote wako kama ni mafataki kama wengine. Sio mababa tu, lakini akina mama wanatembea na vijana wadogo.
Ndio.
Tena wengine wanagoma kabisa kuamkiwa. Ukiamkia mambo sema nimekuzaa. Ni jamii hiyo.
Au kimkia shikamoo
Tunaongelea jamii ambayo sasa ndo yanakuangalia.
anakuangalia.
Hapo mara nyingi haitikii kabisa.
Wewe mwenyewe unasema au nimekosea hapa.
Yes, sasa atakuheshimu. Kwa kumbe tuanze sasa saa zingine tunalalamika sisi wazee, mbona watoto hawajiheshimu, sisi hatuheshimu. Kumbe sisi wenyewe tabia zetu zimeharibu uhusiano au zimeharibu jambo lile. Lakini nyingine ni mnyenyekevu.
Yeah.
Kwa mnyenyekevu, hiyo ndo tabia ya mtu mwadilifu. Lakini nyingine kutenda haki. Kutenda haki, usiangalie kwa sababu huyu mnasoma wote, huyu ana hela sana, huyu mnasali wote, huyu ni chama chako.
Ndio.
Heshimu kila mtu. Lakini kile kufanya kazi kwa bidii.
Ndio.
Ya, tufanye kazi kwa bidii. Kazi ni uhai. Kazi ni nini? Ni uhai.
Ndio.
Acha majungu, piga kazi. Hii ndio uadilifu. Lakini hufikiria kabla ya kutenda. Hii ni muhimu sana. Kufikiria kabla nini?
Kabla ya kutenda.
Kabla hujatenda, kabla hujasema neno, jangie hivi je lingekuja kwangu. Unajua kuna madhara sana kutenda bila kufikiri. Unakumbuka katika ile vita ya pili ya dunia, kuna rubani wa ndege msaidizi. Ile alirusha ile ndege ambayo ilipindua ardhi chini juu, Hiroshima na Nagasaki. Alipopindua, unajua alijuta. Aliondoka kwa Kinyamwezi. I thought, oh my God, what I have done. Kumbe angejua kwamba lile bomu walivyolipua lingepindua vile singefanya.
Angejua nini kitatokea.
Sasa je, ni mangapi tunafanya, maamuzi mangapi tunafanya au maneno mangapi tunafanya yanaleta madhara kwa jamii?
Ndio.
Kuna mwingine wanasema kabisa neno tusi anatukana mpaka pengine mpaka anajinyonga. Umeona eh? Au unanua kupiga mpaka mtu anaua.
Yes, baadaye ndo unaanza hasara.
Ndio nasema hasira nini? Hasara. Kabla ya kutenda, maadili yanataka. Kabla ya kufanya maamuzi yote, kabla ya kusema neno lolote, fikiria kwanza. Huo ndio mtu mwadilifu. Lakini nyingine ni kujizuia na tamaa. Na tamaa ndo ina changamoto kubwa sana. Wengi unakuwa na tamaa. Vijana umeajiriwa leo, unataka V8 gorofa na nini? Kumbe kuna muda.
Yeah.
Mabinti nao, mara chipsi kuku, mara nini, unaona eh?
Na ndo tukirudi kwenye jamii huku ndio unakuta kunapata wezi sasa, wale vibaka wale ambao yuko nyumbani anatamani kuona maisha yake naye anakuwa mazuri, anaangalia mlango uko wapi, uko wazi wazi, anaweza akavunja dirisha.
Unaona? Yes. Yes. Huko afanye kazi. Yes.
Ndio watu tunapata sasa, unakutana na wezi wezi wale mitaani.